Ambaye akili yake imerogwa na kuhakikishia anaweza akawa na mipango mizuri ya kwamba nitajenga mwaka huu, akipata pesa anaenda kula bata. Yaani anapanga sasa mipango na mke wake, mke wangu usijali, yaani nikipata pesa nakwambia na mwaga lori mbili za mchanga, nikipata pesa napandisha mama hata vyumba hivi, na si tuondoke kwenye aibu, ngoja hela ingie. Ikiingia papa sasa, wewe kwanza wewe una qualification ya kula hela na mimi, wewe huna sifa hata kuishi na mimi. Ni mtu mwenye pesa zake. Sasa hivi mimi wala jina langu siitwi fulani tena, mimi naitwa Papa Nkulukulu.
Tunasema amen.
Yaani tayari ameshanyonga kibiongo, wakati pesa haipo amekuchumbia na kukuoa na kuambia tuvumiliane mpenzi, maisha ndivyo yalivyo. Hata yule unayemwona tajiri naye alianzia chini. Ninajua iko siku nitafanikiwa, niache tu niende nikatafute. Mama, tuvumiliane. Malaika anafungulia kamlango, naye anachungulia, anakuta hela, akiishika namna hii, akirudi nyumbani kuja kukuaga, sio kakuletea hela. Anauliza, vipi hapa nyumbani mnaendeleaje? Baba, tunaendelea vizuri, karibu. Asante. Nilikwambia mimi ni mtu wa bidii, ni fighter, mimi ni mpiganaji. Amesahau maombi yako ndio amesababisha. Amesahau ulikuwa unalia, amesahau machozi yako, amesahau kilio chako, amesahau ulifunga na kuomba Mungu afungue kamlango hata kidogo. Kale kamlango kidogo kamefunguka, jamaa kamegeuka. Alichokuja nacho ni kibiongo. Aliondoka amenyooka kwa sababu maisha yamemnyoosha. Sasa amepinda, maana pesa imempindisha. Anatembea kama baba nkulukulu, lugha yake imebadilika. Unasema baba, sasa naomba basi hela matumizi. Anachukua shilingi 5,000 na kutupia, wala kukupa na mkono hataki, anakuona wewe hufai.
Sema baba tupo.
Alafu mle ndani anakwambia mbona ndani pananukanuka? Baba, ndani pananuka kwa sababu madasu ya mtoto hajafuliwa. Yaani wewe mwanamke kama una akili, wewe unashindwa kufua madasu ya mtoto na unashinda hapa nyumbani. Ungekuwa una kazi ungefanyaje? Ndio maana sitoaji mtaji mimi, sitoi biashara ila biashara, maana huna akili. Yeye mwenyewe mtaji kapata wiki hiyo, leo anakwambia ndio maana sitoaji mtaji. Aliupata lini ili asikupe? Yeye mwenyewe alikuwa na kitu. Nasema hivi, kama unasema niseme, nasema hivi, avaae asijisifu kama anayevua. Si unasema sema baba, usije ukajisifu eti kisa unavaa, ulikuwa uchi. Usijisifie kwamba navaa utanikoma. Wewe ulikuwa uchi, nyamaza kimya. Bwana amekuheshimisha. Rudi kwenye familia yako, penda familia yako, tunza familia yako. Pesa isikutenganishe, kuna maisha baada ya pesa. Leo kajamaa kataki tena kukaa nyumbani, hakashikiki. Hapo sasa ndo nakwambia watu wanaweza akaloga akili yako au akaloga pesa yako. Ndio maana kuna mtu anaweza akakuomba hela, ukafikia anakuomba ana shida, kumbe hana shida, anataka hela yako akailoge. Ni azime, naomba, nipe tu, nipe tu, naomba, nipe, nipe tu, nipe tu. Unampa. Ukimpa anapeleka, mzee, nibonyezee huyu. Huyu anajifanya anazo sana, akichukua pale akipuliza dawa zao. Yaani pesa zake zote ziishe kwenye pombe. Utaona cha mtema kuni. Pesa inakimbilia baa, yaani utafikiri na mabawa. Ikiingia tu kajamaa ako kanahesabu baa, kashafika hapa, anacheza mziki kidogo, anakunywa kahama nyingine, anacheza mziki kidogo, akahama. Na kule hata kunywa anywi, anasema tu wape kama tulivyo, wape. Watu wanaendelea kugombania makreti, anahamia nyingine, weka mziki wape. Kwani kwa sababu tayari pesa imeshalogwa kwamba itoke. Mikono daraja, pesa inakuja inaondoka, inakuja inaondoka. Ndio maana kuna watu waliologwa akili, wakiwaza maendeleo wanawaza wakiwa hawana hela, wakishapata hela akili inabadilika hapo hapo.